أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Ndugu zangu talabat al-ilmi, ahlan bikum, karibuni tena katika mwendelezo wa durusi zetu za Lamiyatu Ibn al-Wardi. Katika darsa ambayo kwamba iliyopita tulikomea katika ubeti ambao kwamba unaosema jammil almantiqa binahwi faman yuhram al-i'raba bin-nutqi ikhtabal. Leo katika darsa yetu ya leo tutaanza ubeti ambao kwamba unaosema wandhim ash-shi'ra wa lazim madhhabi fattirahu ar-rifdi fi dunya aqal. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu ta'ala bihi wa bi'ulumikum amin. Wandhim ash-shi'ra, natunga shi'ri. Wandhim ash-shi'ra, natunga mashairi. Wandhim min nadhama yandhim, min babi dharaba yadhribu, nadhama yandhimu indhim, dharaba yadhribu idhrib. Kwa hivyo wandhim ash-shi'ra, natunga mashairi, walazim madhhabi, na lazimiana na madhhabi yangu. Wandhim ash-shi'ra, natunga shi'ri, walazim madhhabi, na lazimiana na fungamana na madhhabu yangu. Yani madhhabu yangu anakusudia njia yake ya kutunga mashairi, makusudio yake katika kutunga mashairi, makusudio yake ya Ibn Wardi ni yapi na madhhabu yake au njia yake katika kutunga shairi ni ipi? Asema Ibn Wardi yeye hatungi isipokuwa mashairi ambayo kwamba ni ya halali, hatungi mashairi ambayo kwamba ni ya haramu, kwa sababu fuqahai wanaeleza kwamba shairi ni kama maneno ya kawaida. Maneno ya kawaida mazuri ni mazuri, maovu ni maovu. Kwa hivyo shairi pia hivyo hivyo, ikiwa ni shairi za matusi, ikiwa ni shairi za kuwasifu watu waovu au kuwakingia kifua watu waovu, inakuwa ni shairi mbaya. Lakini ikiwa ni shairi mtu anachunga maneno ya hikma kama haya, ikiwa ni shairi mtu anatunga labda katika fiqhi au katika lugha au katika hadithi na mfano wake, hii huwa haina neno. Kwa hivyo nawasema wandhimi shi'ra, tunga shairi, walazim madhhabi, na lazimiana na njia yangu na makusudi yangu katika kutunga mashairi, kwa sababu kuna watu wanatunga mashairi unakuta ana mashairi ya matusi, anatukana watu, anatunga mashairi ya kuwasifia mafusaki, watu waovu. Mashairi kama haya ni mashairi ambayo kwamba si ya sawa. Kisha akasema fattirahu rifdi, kwani kutoa msaada fi dunia, katika hii dunia, aqal, ni kuchache sana. Yani katika hii dunia ukiangalia kutoa na kupokea, nakuta watu wengi wanapenda sana kupokea, lakini si kutoa. Fattirahu rifdi fi dunia aqal, kutoa msaada katika hii dunia kimekuwa ni kitu ambacho kwamba ni kichache sana. Watu wengi huwa wanapenda kupokea. Fattirahu rifdi fi dunia aqal. Sasa katika hiyo misaada ambayo kwamba yenye kutolewa pia ni mashairi. Mashairi pia ni katika nini? Ni katika ataya, ni katika vitu ambavyo kwamba vyenye kutolewa. Kuna baadhi ya watu hawawezi kusomesha shairi mpaka uwalipe. Kuna baadhi ya watu hawawezi kukupa maarifa ya mashairi na elimu zingine mpaka uwalipe. Fattirahu rifdi fi dunya aqal. Kwa hivyo anakuambia mimi nimekupa mashairi haya bure, nimekupa njia ya kutunga mashairi hii bure, nimekupa nadhmu hii bure. Kwa hivyo fahamu ile kwamba ni kitu chenye thamani. Siku hizi katika hii dunia msaada imekuwa ni kitu kichache sana, watu wengi wanataka kupokea tu. Wandhimi shi'ra wa lazim madhhabi fattirahu rifdi fi dunya aqal. Hii ndiyo almaana alijmali ya huu beti. Kisha akasema fahuwa inwanun au fahuwa unwanun, isomeka inwan na unwani zote sawa. Fahuwa ay fashi'ru, mashairi, kutunga shairi, unwanun ala alfadli, ni anwani ambayo kwamba inayojulisha ubora wa mtu. Yani mtu kutunga mashairi Ambayo kwamba mashairi ya sawa, mashairi ya hikma kama haya ni anwani. Anwani ni kitu ambacho kwamba chenye kujulisha juu ya kitu kingine. Mathalan, wewe ukiona tu hii Lamiyatu Ibn Wardi tayari ni anwani inayokujulisha Ibn Wardi nani. Kwa hivyo nakwambia ukitunga shairi nzuri, hata ukifa itabaki hii ni anwani ambayo kwamba, na hata ukiwa hai mtu akiona shairi yako mathalan, hata kitabu chako ulichokitunga na mfano wake, darsa yako pia inakuwa ni anwani ya kukujulisha wewe nani. Fahuwa inwanun ala alfadli, shairi nzuri ni anwani juu ya utukufu wa mtu, juu ya ubora aliokuwa nao mtu. Wama ahsana shi'ra, na ni uzuri ulioje wa shairi, idha lam yubtadhal, pindi isipodharaulika. Yaani ni uzuri ulioje wa mashairi, ni utamu ulioje wa mashairi, lakini yakiwa ni mashairi ambayo kwamba sio mashairi ambayo kwamba sio shairi ambayo kwamba ni mumtahan, yani mashairi yenye kudharaulika, mashairi ambayo kwamba hayana heshima, kama mashairi ya watu ambao kwamba wenye kuwasifu watawala waovu, watawala ama watu madhalimu, mashairi ya mtu kujisifia, kujiona, kibri na ujbi. La, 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 la. Mashairi ya hikma, mashairi yenye kulingania watu, yenye kufunza watu. Na hii ni sanaa taban, shairi ni sanaa. Ikiwa sanaa hii itatumika kama hivi Ibn Wardi alivyoitumia katika mandhumati zake, ni kheri na fadhila, utawalingania watu, utawafundisha watu, utawaelimisha watu. Kwa hivyo fahuwa inwanun ala alfadli wama ahsana ash-shi'ra, na ni uzuri ulioje wa shairi idha lam yubtadhal, pindi isipodharaulika. Mashairi gani yenye kudharaulika? Mashairi ya watu kusifiana sifa ambazo kwamba hawanazo, watu kuwasifia watawala ovu, na taban ndiyo mambo ambayo kwamba yaliyoko sasa hivi. Kute mtu ametunga mashairi yake 20, 100, 50 yomsifu mtu ambaye kwamba shekhe ni mtu dhalim. Kama mmoja alitunga mashairi kumsifu mtawala mmoja, asema huyo mtawala ni msafi hisan wa maana. Vipi umejua kwamba ni msafi hisan wa maana? Huko mbali naye kabisa. Shairi hizo ndo zile shairi hizo za kuwasifu watu na kueleza mambo ambayo kwamba huna elimu nayo, ndio zile shairi ambazo kwamba ni mbaya, hata Qur'ani imezipinga, kama Mwenyezi Mungu alivyosema katika surati Shuara, wash-shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun illa alladhina amanu wa 'amilus salihat walladhina amanu wa 'amilus salihat la yattabi'uhumul ghawun, kwa sababu mashairi yao ni mashairi ambayo kwamba yenye misingi. Hata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa na mashairi yake, kina Hassan bin Thabit, kina Abdullah bin Rawaha, kina Kaabi na wengine. Kisha akasema al-Imam Ibn Wardi, mata ahlul fadli. Oh, wamekufa watu wa fadla, wamekufa watu watukufu, wamekufa watu wa maana. Lam yabqa, hawakubakia siwa mukrifin, isipokuwa mtu mwenye michezo. Yani waliobakia wingi ni watu wa michezo, watu ambao kwamba wenye kutia kinyaa mambo yao. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mata ahlul fadli, wamekufa watu wa maana. Kifikiria ni wangapi wameenda katika ardhi zetu, ni wangapi katika watu wakubwa ambao kwamba walikuwa wategemewa wa kuongoza watu wamekufa. Lam yabqa, hawakubakia siwa mukrifin, isipokuwa ni watu ambao kwamba wenye michezo, au man ala al-asli takal, au mtu ambaye kwamba mwenye kutegemea asili yake. Yani maana ya maneno haya ama ubeti huu wa alimamu Ibn Wardi ni kwamba watu watukufu wanakufa, watu wa maana wanakufa, watu wakubwa wanakufa, mmoja tilwa al-akhar, mmoja baada ya mwingine, na itaendelea hivi mpaka ifikie katika hali hii ambayo kwamba taban Ibn Wardi azungumza wakati wake wakifa tu mpaka sasa hivi, kwa maana aghalabu ya watu waliobakia ni hawa muqrifun au man ala al-asli taka, ni mtu muqrif, mtu mwenye michezo, mtu ambaye kwa mwenye kutia kinyaa, au mtu ambaye kwamba hana utukufu wowote, hana fadhila yote, hana ilmu, hana maarifa, hana lolote, lakini yattakilu ala aslihi, anategemea juu ya asili yake, juu ya nasaba yake. Bwana, mimi ni mjukuu wa Sheikh Abdul Qadir Jailani bwana, sisi ni Jamalul Laili bwana, sisi ni Ali Baalawi bwana.
Mimi bwana nasaba yangu yaenda pako Sayyidina Hassan bwana. Lakini ukimwangalia shekhe huyo mtu mwenyewe kama ameketi, bwana mimi ni sharifu, mimi ni kadha, kumbe ni mtu ambaye kwamba lau wahi ungekuwa unateremka basi ingekuwa ni katika wale innahu laisa min ahlika innahu amalun ghairu salih. Na ni wingi ulioje, wama aktharahum fi asrina, wingi ulioje wa watu kama hao. Kute mtu jinasibisha na Ahlul Baiti, lakini mtu muovu shekhe, mtu mshenzi, mtu ana vitendo vya hovyo. Kute mara nyingine shekhe, mtu ajinasibisha na Ahlul Baiti wa huwa yalutu shabab, ni katika watu ambao kwamba wenye kuhuisha matendo ya qaumu Lutu birraqmi alawwal. Hivyo tabia za Ahlul Baiti huwa ziko hivyo, Ahlul Baiti ndio wako hivyo. Hivyo unaona kabisa hao watu lau ingekuwa wahi unateremka ingekuwa ni katika wale innahu laysa min ahlika innahu amalun ghairu salih. Laysa alfata man yad'i bisalifat, kijana si yule ambaye kwamba mwenye kujidai na kujinasib kwa watu waliopita. Kijana ni yule ambaye kwamba anasema ana dha, mimi ndiye. Man anta, nani wewe? Kuna mtu anaitwa Isamiyun na kuna mtu anaitwa Idhami. Isami ni mtu yeye amesimama yeye kama yeye. Taban inawezekana nasaba yake ni tukufu, inawezekana ni katika nasaba yake na nasibishwa na Ahlul Bait, ama inawezekana ni katika nasabu ya ulama kadha kadha, lakini yeye hategemei wazee wake. Yeye amesimama kama yeye ni msomi mashallah, ni mcha Mungu, ni mtu khaluq kadha kadha, huyu anaitwa Isamiyun. Alafu kuna mtu anaitwa Idhami. Idhami ni mtu ambaye kwamba ajinasib na mababu zake ambao kwamba washakufa, washatakalika, ambaki mifupa tu. Huyu anaitwa Idhamiyun. Ukuta mtu wa hovyo kadha, sisi bwana wajukuu wa kadha bwana, wajukuu wa Habib fulani bwana, sisi wajukuu fulani. Taban kuwa na nasaba nzuri ni kitu kitukufu, lakini nasaba peke yake haiwezi kukunufaisha ikiwa matendo yako hayalingani na matendo ya wazee wako. Ile riwaya inasema man batta bihi amaluhu lam yusri bihi hasabuhu au nasabuhu, mtu ambaye kwamba aliyecheleweshwa, aliowekwa nyuma na matendo yake, basi nasaba yake haiwezi kumweka mbele. Fanya bidii, fanya mbio, matendo yako ndiyo yakuarifishe kwamba wewe ni Ahlul Bait. Matendo yako ndio yakutangaze kweli wewe ni sharifu, lakini wewe usijitangaze hali kuwa matendo yako yanakanushana na hiyo sharafu ambayo kwamba unaolazimisha kujipa. Mata ahlul fadli lam yabqa siwa muqrifin au man ala al-asli takal. Haya yamesemwa wakati wa Ibn Ward. Sasa sijui lau Ibn Ward angelikuwako wakati wetu, wallahi angelisemaje? Dhahaba alladhina yuashu fi aknafihim wa baqiya alladhina hayatuhum la tanfa'u. Shairi mmoja alisikitika akisema dhahaba alladhina yuashu fi aknafihim, wameenda watu ambao kwamba ilikuwa watu wanakimbilia kuishi chini yao, kuishi katika ulezi wao na usimamizi wao. Wabaqiya alladhina, na wamebakia watu ambao kwamba hayatuhum la tanfa'u, uhai wao haunufaishi, la tusminu wala tughni min juu. Kumbuka kuna ubeti mmoja aliusema mshairi mmoja katika shuara wa Zanzibar wakati ile wa al-Inqilabu al-Mash'um 1964, alisema Allahu akbar, jeishu al-ilmi fi Zanzibar munhazimun wa jeishu al-jahli jarra. Jeshi la ilmu limeshindwa, ulama wanakimbia kipindi kile, ulama wanachinjwa na kadha. Taban mambo ya kusikitisha, hata hatutaki kuyakumbusha kwa sababu huwa yanatukumbusha mbali, yani hali ambayo kwamba tuliokuwa nayo wakati huo Sharqi Afrika ya Zanzibar na sehemu zingine, na hali ambayo kwamba tuko nayo sasa hivi ilmian, kielimu, taban ni mambo ambayo kwamba yenye kusikitisha na ni mambo ambayo kwamba yalifanywa kusudi, si mambo yalikuja bahati mbaya, ni mambo ambayo kwamba yalifanywa kusudi. Allahu almusta'an. Kisha al-Imam Ibn Wardi akasema ana la akhtaru taqbila yadin qat'uha ajmalu min tilka alqubal, Mimi sichagui, mimi sifadhilishi kuubusu mkono wa mtu ambaye kwamba ni mwovu. Qat'uha, anasema kukata mkono wa mtu muovu, ajmalu, ni kuzuri zaidi kwangu mimi, ni kitu kizuri zaidi kwangu mimi, min tilka alqubal, kuliko hilo uso ambalo kwamba na ushumu mkono wa mtu muovu. Ana mimi, Alimamu Almawardi anasema la akhtaru taqbila yadin, sichagui wala sifadhilishi kuushumu mkono wa mtu ambaye kwamba ni muovu, mtu fasik, mtu muovu, wewe unaenda kumshumu mkono wake. Asema qat'uha, kukata huo mkono, ajmalu, ni kitu kizuri zaidi kwangu mimi, min tilka alqubal, kuliko hilo busu linalo mshumu. Hii qubal ni jama ya qubla. Qubla ismun, ni jina, qabbaltu alwalada taqbila, asema hivyo katika Almisbah. Alqublatu ismun min qabbaltu alwalada taqbilan. Qubla ni jina la kushumu, ile kumshumu inaitwa qubla, natoka qabbaltu alwalada, nimemshumu mtoto hivi. Jamu yake ni qubal, mithlu ghurfatun ghuraf, qublatun qubal, ghurfatun ghuraf. Kwa hivyo asema ana la akhtaru taqbila yadin qat'uha ajmalu min tilka alqubal. Lakini mikono ya watu wema, mikono ya ulama as-salihina ni afdal, ni bora zaidi kuishumu, na zimethubutu riwaya masahaba walimshumu Mtume sallallahu alaihi wasallam mkono, kichwa na maguu. Kwa hivyo hakuna ubaya salihuna, lakini watu waovu la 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 la, watuketie mbali kabisa. Tutaishia hapa. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.